Kofi mengi ya utukufu katika jina la Yesu Kristo. Kutoka kwenye kitabu cha Yakobo sura ile ya pili kuanzia mstari wa 14, nitasoma mistari mingi kidogo mpaka mstari wa 26. Kitabu cha Yakobo ndipo mahali ambapo nitakuwa ninatokea mchana wa leo. Kitabu cha Yakobo sura ile ya pili kuanzia mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 26, na nitaomba unifuate kwa karibu kwa sababu ninakusudia kuwa mwalimu zaidi leo, na Mungu anisaidie iwe hivyo katika jina la Yesu Kristo. Yakobo sura ya pili mstari wa 14 anasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, enende zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa kitu gani? Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Kama Biblia ni ya kwako, mstari wa 17 ni mstari muhimu sana, upige mstari. Anasema vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu anasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo na matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye na kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa haki kwa matendo ya imani hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona ya kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba ile imani ikakamilishwa kwa njia ya matendo yale. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa haki kwake kuwa haki, naye aliitwa rafiki ya Mungu. Mstari wa 24 anasema Mungu mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa na haki kwa matendo yake na wala si kwa imani peke yake. Vivyo hivyo Rahabu yule kahaba naye, je, hakuhesabiwa haki kuwa ana haki kwa matendo, papo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine? Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo imani pasipo matendo imekufa. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo imani pasipo matendo imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye haya maandiko ambayo nimeyasoma asubuhi ya leo, nitakuwa ninahubiri kutokea kwenye kichwa na kufundisha kinachosema imani yenye matokeo. Imani yenye matokeo. Kwenye hayo maandiko ambayo tumesoma, nitakuwa nafundisha kitu kinasema imani yenye matokeo. Sasa ukienda kwenye utangulizi wa kitabu hichi cha Yakobo, kabla sijaenda kwenye somo langu, ni mahali ambapo unaona ni moja kati ya vile vitabu ambavyo vinaandikwa na wale wanafunzi ambao walikuwepo wakati Yesu yupo, wale wanafunzi waliotembea na Yesu wakati Yesu akiwa yuko duniani, ambao walikaa naye, wakala naye, wakamfahamu. Kitabu cha Yakobo ni moja kati ya vile vitabu ambavyo vinaandikwa na wanafunzi hao, na mwandishi wa kitabu cha Yakobo ni Yakobo mwenyewe. Sasa ukisoma Biblia utaona kuna kina Yakobo wengi ambao wanatajwa kwenye Biblia, lakini Yakobo ambaye anaandika hasa kitabu hichi ni yule Yakobo ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, lakini pia alikuwa ni ndugu, kwa maana ya kaka wa Yesu. Anaandika hichi kitabu. Na staili ama mfumo ambao Yakobo anaandika kwenye kitabu hichi, utaona staili anayoitumia Yakobo ni tofauti na staili ya waandishi wengine. Waandishi wengi wa nyaraka hizi za Agano Jipya huwa wanaandika kama waraka wa barua, yani ikiwa ina mwendelezo kutoka sura ya kwanza mpaka sura ya pili, akiwa anaongea kitu fulani. Lakini ukimwangalia Yakobo anapoandika kitabu hichi, yeye tofauti, anaandika hekima fupi fupi. Unakuta mstari wa kwanza anaongelea kitu fulani mpaka mstari wa pili, mstari wa tatu anaongelea kitu kingine, mstari wa tano kitu kingine. Anaandika vitu vinaitwa hekima fupi fupi. Na wakati ninasoma maandishi ya Yakobo, nikagundua Yakobo amekuwa influenced sana ama ameshawishiwa sana katika uandishi wake na Yesu Kristo, ambaye alikuwa ni kaka kwake, lakini pia ndio alikuwa mwalimu kwake ama mentor kwake. Na ndio maana ukisoma maneno ya Yakobo mara nyingi utaona touch zake, utaona matamshi yake, utaona maandishi yake Ni sawa na vile Yesu alikuwa akisema, kwa sababu amekuwa influenced ama ameambukizwa na vile ambavyo Yesu alikuwa anasema. Sasa ukienda kama ambavyo nimekwambia, Yakobo haandiki mambo mengi kwa wakati mmoja, lakini kuna kitu cha tofauti kinatokea kwenye sura ya pili ya kitabu cha Yakobo. Ukisoma sura ya pili utaona katika kitabu kizima sura 5 za kitabu cha Yakobo, sura ya pili ndio sura ambayo Yakobo anavunja mwiko wake wa kuandika zile hekima fupi fupi, lakini kwenye sura ya pili kuanzia mstari wa 14 mpaka mstari wa 26 anaongelea kwa habari ya kitu kimoja ambacho kinaitwa imani. Kumbuka nimekwambia yeye tabia yake ni kuandika zile hekima fupi, lakini sura ya pili anavunja ule mwiko wake, anaandika mistari mingi kuanzia mstari wa 14 mpaka 16 anaandika kwa habari ya imani. Ikiwa na maana gani? Ikiwa ina maana imani ni kitu cha muhimu sana kwa kila mwamini kuelewa mapana yake na urefu wake, kwa sababu Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na kama tunataka kumpendeza Mungu lazima tuamini, lazima imani yetu ijengwe. Na ndio maana Yakobo anaandika kwa kina sana, anaeleza kwa habari ya imani. Sasa twende taratibu, nitakupa tafsiri ya imani. Imani ni kitu gani? Unasema mchungaji, imani ni kitu gani? Jambo la kwanza kwa wale wanaoandika, imani ni nini? Jambo la kwanza, imani ni uwezo wa kuona yasiyoonekana kwenye ulimwengu wa kawaida. Imani ni kitu gani? Imani ni uwezo wa kuona yasiyoonekana katika ulimwengu wa kawaida. Kutokea kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 11 mstari wa kwanza, pale huwa tunapata definition kubwa sana na maarufu sana ya imani. Anaposema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ama ni uhakikisho wa mambo yasiyoonekana. Maana yake kumbe kuna vitu vinaweza visionekane kwenye ulimwengu wa roho, lakini mtu anapokuwa na imani anapewa jicho la kuona kwenye ulimwengu usioonekana unaoitwa ulimwengu wa mwili, ambao wa roho, ambao kimsingi ulimwengu wa roho ndio unaozalisha mambo yote yanayotokea kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo imani ni uwezo wa kuona yasiyoonekana mwilini, lakini mtu mwenye imani anayaona rohoni. Na ndio maana watu wenye imani huwa wanauona uponyaji kabla uponyaji haujaja. Watu wenye imani huwa wanayaona mafanikio kabla mafanikio hayajaja. Watu wenye imani huwa wanaiona kesho njema kabla kesho njema haijaja. Na ndio maana nasema aliye mdhaifu aseme nina nguvu, aliye mdhaifu aseme nina nguvu, aliye mgonjwa aseme ni mzima, aliye masikini aseme ni tajiri. Kwa sababu gani? Jicho la imani linakuweza kukupa kuiona kesho yako, hata kama leo haifanani na kesho, lakini kwa imani tunaiona kesho. Na mimi ninakuombea kwa jina la Yesu kutoka kwenye madhabahu ya Bwana ya kwamba kesho yako njema inaonekana na inakuja kwa jina la Yesu. Hata kama sasa hujaona kwa macho, na kutabiria kutoka kwenye madhabahu ya Bwana ya kwamba kesho njema ya maisha yako inakuja kwa jina la Yesu. Hata kama upo kwenye ugonjwa, kesho yako ya uzima inakuja kwa jina la Yesu. Hebu inua macho yako ya imani mama, inua macho yako ya imani baba, inua macho yako ya imani dada, ione kesho yako njema. Hata unapopita katika maji mengi, ione kesho njema ya kustareheshwa na Bwana kwa jina la Yesu. Unapopita katika aibu, ndio maana watu wenye imani hata tunapopita katika nyakati ngumu bado hatupotezi tumaini, kwa sababu zile zinazoonekana sio za kudumu, lakini zisizoonekana ndio za milele. Na ndio maana naandika nasema hatutembei kwa kuona, tunatembea kwa imani, maana vinavyoonekana ni vya kitambo na visivyoonekana ni vya kudumu. Ninakuombea kwa jina la Yesu, yale mambo mema ambayo bado hajaonekana kwenye maisha yako, Bwana akakupe jicho la imani la kuyaona katika jina la Yesu. Kama ningekuwa na watu wanaoamini wangesema amen. Kwa hiyo imani inatupa uwezo, ni uwezo wa kuiona kesho isiyoonekana, ama uwezo wa kuyaona yasiyoonekana mwilini. Lakini jambo la pili unasema mchungaji, imani ni kitu gani? Imani ni funguo, funguo ya yasiyowezekana. Imani ni funguo ya yasiyowezekana. Kitabu cha Mathayo sura 21 mstari wa 21 mpaka mstari wa 22, Biblia inasema Yesu akajibu akamwambia, amini nawaambia, Na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo tu la mtini tu, lakini hata mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, itatendeka hivyo. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini, mtayapokea. Yoyote mtakayoyaomba. Imani ni ufunguo wa yasiyowezekana, is the key to impossibility. Sasa ufalme wa Mungu, watu wa Mungu, unaongozwa na funguo. Na anaposema funguo anamaanisha kanuni. Unaona Yesu anamwambia Petro, wewe ndio Petro, na juu na mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na wala milango ya kuzimu haitaiweza. Akiwa anamaanisha juu ya ule ufunuo wa Yesu Kristo ambao Petro alifanikiwa kuona kupitia Roho Mtakatifu. Anamwambia na juu ya ufunuo huo, hiyo juu ya huyo Yesu Kristo, huyo mwamba, ndio nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitaiweza. Alafu anaenda mbali, anamwambia nami nitakupa wewe funguo za ufalme, na lolote utakalolifunga linafungwa, lolote unalolifungua linafunguliwa. Maana yake moja kati ya funguo inayofanya kazi kwenye ufalme wa Mungu ni funguo ya imani. Maana yake kwa kupitia imani tunaweza tukafungua mambo, kwa kupitia imani tunaweza tukafunga mambo, kwa kupitia imani tunaweza tukafanya vitu vikatokea kwenye maisha yetu. Hata katika ugumu tunaweza tukatafuta njia ya kutoka, kwa sababu imani ni funguo. Ndio unaona sasa kitabu cha Mathayo sura ya 21, wakati ambapo Yesu ameulaani ule mtini, alipokuwa amefanya kile kitendo, Biblia inasema wanafunzi wakastaajabu walipoona kilichotokea. Alipolaani ule mtini usipate matunda na ukanyauka hapo hapo. Waliposhangaa, Yesu anasema hapana, msishangae. Anasema amini ninawaambieni ya kwamba mkiwa na imani. Maana yake Yesu anachosema, mkiwa na funguo hii niliyoitumia. Maana yake Yesu anachosema pale, hakuna jambo la ajabu lililotokea, ila tu nimeapply funguo ya imani kwenye hichi. Msipokuwa na shaka mioyoni mwenu, mnaweza mkafanya hata zaidi ya kilichofanyika kwenye huu mti, mkauambia mlima ng'oka ukatupe baharini, ikatendeka. Na pale anapoongea kwa habari ya mlima sasa, inaenda mbali zaidi ya mlima huu tunaouona, lakini anaongea kwa habari ya vizuizi kwenye maisha yetu, vitu ambavyo haviwezekani, yale mambo ambayo tunaona hayawezekani, vile vitu ambavyo vimekuwa sugu, yale magonjwa ambayo hayawezekani. Mtu anapokuwa na funguo ya imani, isipokuwa na shaka imani yake, ile funguo inamwezesha kufungua mambo yasiyowezekana. Na ndio maana watu wa imani hata kama hawana fedha, lakini ni watu wa mambo makubwa, maana wana funguo yenye nguvu kuliko fedha. Watu wa imani usiwadharau, hata kama leo yao haifanani sana na utukufu, lakini maadamu wanao funguo, uelewe kuna siku tu mlima utaanguka, mlango utafunguka. Watu wa imani hata kama wanaonekana wanadharaulika leo, lakini mbele yao kuna heshima, maana funguo ya imani iko mbele yao. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu, Mungu atakupa ufunguo wa imani, na kupitia imani utafungua lolote lililoshindikana kwenye maisha yako kwenye ibada ya leo kwa jina la Yesu. Bwana amenituma nikukabidhi funguo ya imani ambayo kwayo utafungua visivyofunguka kwa jina la Yesu. Bwana amenituma nikukabidhi funguo ya imani ambayo kwayo hiyo funguo ya imani kuna magonjwa yameng'ang'ania kwenye ukoo wenu, mpaka watu wanasema ukoo wetu sisi, mtu akifika miaka 40 anauguaga sukari, lakini kwa sababu wewe sio Mchaga, sio Muhehe tu, lakini umehamishwa kwenye ukoo wa Yesu, umeingia kwenye ukoo wa Yesu, utatumia funguo ambayo tunafunguaga kwenye ukoo wa Yesu na utavunja huo mwiko wa watu kuugua kisukari. Itaanzia na wewe. Wanasema kuna roho za umasikini kwenye ukoo wenu, lakini Bwana anasemaje? Kupitia funguo ya imani kwenye maisha yako, ninakwambia wewe utakuwa wa kwanza kuvuka hiyo roho ya umasikini katika jina la Yesu. Wanasema familia yenu imelaaniwa, lakini anasemaje? Hakuna laana juu ya Israeli, hakuna uchawi juu ya Israeli, wala uganga juu ya Yuda. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, kwa funguo hiyo ya imani Bwana atakupa kufungua chochote unachotaka kifunguke, na usipokuwa na shaka, milima iliyokuwa mbele yako Bwana ataihamisha. Kama unapokea sema amen.
Imani ni ufunguo, ufunguo wa ulimwengu wa roho. Nami nitakupa wewe ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifunga duniani, mbinguni litafungwa. Kuna wakati unatumia tufunguo ya imani kuwaambia watoto wako, katika jina la Yesu, hamtakuwa kama binamu zenu, hamtazalia nyumbani kwangu, hamtazaa mkiwa mko nyumbani, hamtakuwa mateja. Kuna wakati unatumia tufunguo ya imani. Unaona mtoto wako darasani haendi vizuri, usiseme hata mjomba wake alikuwa hivyo. Unasema hapana, kwa jina la Yesu ninakutamkia, kwa jina la Yesu. Neno la Bwana linasema mtakuwa vichwa na sio mikia. Kuanzia sasa ninakutangaza wewe kichwa na sio mkia. Kuna wakati unaona mwili unakusumbua, usisubiri uzidiwe, tumia funguo ya imani, uambie wewe mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hakai mahali pachafu, Roho Mtakatifu hakai mahali padhaifu. Ninakuamini, nyamaza. Na ukiamuru kwa funguo ya imani, kuna mambo yatatokea kwenye maisha yako kwa namna ambayo sio ya kawaida. Hebu pokea hiyo funguo kwa jina la Yesu, na lolote linalotakiwa kufungwa kwako lifungwe, lolote linalotakiwa kufunguliwa lifunguliwe kwa jina la Yesu. Kwa imani, kwa imani, kwa imani. Imani ni kitu gani mchungaji? Namba 3. Imani kitu gani unasema? Imani, jambo la kwanza nimekwambia. Imani, jambo la tatu sasa. Imani ni matendo. Very simple. Imani ni kitu gani? Imani ni matendo. Imani ni matendo. Jambo la pili nimekwambia imani ni ufunguo. Jambo la tatu, imani ni matendo. Kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 22 pale tuliposoma, anasema waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na kwamba ile imani ilikamilishwa kwa njia ya matendo. Maana kumbe imani haikamiliki kama hakuna matendo ndani yake. Maana kama imani haina matendo ndani yake haikamilishwi. Jambo la tatu mchungaji, imani ni kitu gani? Imani ni matendo. Imani ni matendo. Imani ni matendo. Unajua, you cannot doubt kitu huwezi ukatia shaka kwenye kile unachokiamini. Na kama umeamini kwenye kile unachokiamini, hatua ya pili, ili tuamini mtu ameamini, yule mtu huwa anatenda kwa sababu hana shaka moyoni mwake. Na ndio maana watu wote Yesu ambao aliwaponya, aliwaangalia kwanza, alafu anamwambia imani yako imekuponya. Na ukiangalia matendo ya wale watu waliokuwa wanayafanya yalikuwa yanaonyesha kweli wameamini. Maana mtu anaenda, watu wanaenda kwa Bwana Yesu, alafu wanaenda na ukoma, alafu Yesu anawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Na wanajua kwa wakati huo wakienda kwa makuhani wakiwa na ukoma wao, hiyo ni kama laana. Alafu wanaume wanainuka wanaanza kwenda kujionyesha wakiwa bado hawajapona, wakiwa bado hawajapokea. Kumbe kilichowainua waende wakati wanajua hawaruhusiwi kwenda ni kwa sababu wanajua hatujui tutaponaje, hatujui itakuwaje, lakini tunachojua kwa neno lake akisema imekuwa, tunaenda. Na Biblia inasema walipokuwa njiani wanaenda, wakaanza kuona wakitakasika, wakaanza kuona wakitakasika. Imani ni matendo. Petro anamuona Yesu anatembea juu ya maji, anapomuona anatembea juu ya maji, anatamani, anasema Bwana, kama ni wewe niruhusu na mimi nitembee juu ya maji. Yesu anamwambia hizi ndio shughuli zetu Petro, kama unataka njoo. Petro bila kuhesitate, Petro bila kujizuia, anatoka kwenye chombo, anakanyaga maji. Unajua maji, maji sio maji ya uzima, maji. Wewe usisome Biblia haraka haraka, unaweza kudhani maji, sio maji ya uzima. Anakanyaga maji, anamwambia Bwana kama ni wewe. Biblia inasema wakabishana, wengine wanasema mzimu. Unaona kukosa imani, wanaamini mizimu ndio inaweza. Mwingine anasema ghost, tafsiri ya Kiingereza anatumia hivyo. Mzimu Kiswahili anatumia kivuli, lakini Kiswahili kizuri anatumia mzimu. Anasema mzimu. Ya Petro akasema ngoja nimuulize, akampigia mruzi, mwalimu. Sasa alimuitaje kwenye maji? Si unajua kwenye maji kuna upepo. Yaani waza tu haraka. Kwenye maji kuna upepo na mawimbi yako. Kwa hiyo ili amuite labda Petro ale, mwalimu, wanasema we mzimu. Kama sio mzimu niruhusu. Yesu akamwambia unataka, njoo. Petro, Biblia inasema akainuka kwenye chombo, akakanyaga maji. Hatua ya kwanza, maji hayajambeba watu wa Mungu. Hatua ya pili, maji hayambeba. Kilichomfanya Petro kutembea katika yale maji ni imani yake aliyokuwa nalo kwa neno. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, neno la Kristo limemwambia tembea, akatembea. Biblia inasema alipoanza kuona shaka, akahama kwenye ulimwengu wa roho, akarudi kwenye ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili ukampokea, mwamba akaanza kuzama. Kwa hiyo kumbe Petro hakutembeaga kwenye maji. Petro alitembeaga kwenye neno la Yesu. Petro alitembeaga kwenye neno la Yesu. Alipojaribu kutembea kwenye maji, maji yakafuata kanuni ya civics. Ya physics I mean, yakafuata. Si unajua hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, na vyote vilifanyika katika huyo neno. Hapo mwanzo palikuwa na neno ni Yesu, naye neno alikuwa kwa Mungu ni Yesu, naye neno alikuwa ni Mungu ni Yesu, na vyote vilifanyika katika huyo neno Yesu. Hata maji yale yalifanyika kwa neno la Yesu. Kwa hiyo Yesu kumbe kama yeye ndio ameyaumba maji, anaweza akayaamuru maji yawe surface ili mtu apite, sio kwa sababu anapingana na asili, ila kwa sababu yeye ndio asili. Yeye ndio hiyo asili. Manake yeye aliyeumba maji anasema na vyote vilifanyika katika yeye, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Akaamua ngoja haya maji leo yambebe Petro. Kwa hiyo Petro akawa anatembea juu ya neno la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, Mungu akiachilia neno la imani, tembea katika imani ya neno la Mungu bila kuangalia mazingira unayopita yanasemaje. Mara nyingi sana kuna wakati Mungu anaachiliaga neno fulani kwenye maisha yetu, neno la imani, neno la uponyaji, neno la kutuvusha, alafu tunapopita kwenye kile kipindi kigumu, tukigeuza macho yetu tukaangalia chini, ndio tunarudishwa. Ndio maana nasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba, jinsi ndivyo ambavyo Yesu aliinuliwa ili kila anayemtazama apokee wokovu. Maana yake kumbe safari ya imani hatutembei hivi. Safari ya imani tunatembea namna hii. Safari ya imani tunatembea namna hii. Juu, angalia juu. Nyoka wanawagonga wao, macho yao yako juu. Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Wakati macho yako yako juu, ukiwa huko macho yako yako juu, hakuna cha chini kitakachokuweza, maana wewe unaangalia yule aliye juu. Nikapenda ushuhuda wa mhubiri mmoja, Mungu amemfanikisha sana. Anasema siku moja aliamka, alafu Roho wa Mungu akawa anaomba kwa ajili ya huduma yake. Anamwambia Mungu, natamani kutembea katika viwango vya kusaidiwa na wewe kwenye huduma yangu. Alafu anasema sauti ya Roho wa Mungu ikamwambia, hebu angalia juu. Akaangalia juu. Alafu akamwambia, hebu angalia chini. Akaangalia chini. Alafu ile sauti ikamwambia, haya, angalia juu na chini kwa wakati mmoja. Akashindwa kuangalia juu na chini kwa wakati mmoja. Anasema Roho wa Mungu akamwambia, sasa kama ulivyoshindwa kuangalia juu chini kwa wakati mmoja, ni kuanzia leo ama uchague kuangalia juu ama chini. Yaani nitegemee mimi ama jitegemee. Period. Yaani hatukai viwili viwili kwamba unajua taangalia hapana. Safari ya imani ni kujikana. Umeamua kuangalia juu, angalia juu. Umeamua kuangalia chini, angalia chini. Umeamua kuwa wa moto, kuwa wa moto. Umeamua kuwa wa baridi, kuwa wa baridi. Watu wa vuguvugu hawanaga matokeo ya kushikika. Watu vuguvugu, na hata ukitaka kutenda dhambi tenda kabisa. Umeacha, acha kabisa. Ili ukienda mbinguni uende vizuri, ukichomwa uchomwe vizuri. Sio unakaa hapo katikati, unajua yani tuko duniani, kwa hiyo tuna hekima, tuna balance huko. Ngoja nikwambie, hamna. Kama unataka kukaa duniani, chola mstari, nenda duniani, ishi duniani, nenda kale bata za duniani, ili hata unapochomwa moto wewe mwenyewe unasema kwa kweli ninachomwa lakini nilifaidi. Ukiyataka ya mbinguni, vuka mstari, ili wakati wako utakapofika unasema kama Paulo, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Unasema kwa ujasiri. Paulo anaenda kufa, haogopi kufa. Unajua watu wanaomjua Mungu hawaogopi. Anasema kuishi kwangu ni Kristo, mkiniacha nihubiri, mkiniacha niishi na watandika injili mpaka mtakoma, mkiniacha nife naenda kuwa na Bwana. Watu wanaojua Mungu hawaogopi kifo. Roho ya uhofu ya kifo ni dalili ya kwamba haujui unaenda wapi. Haujui unaenda wapi. Ikiwa katika mwili huu tupo katika Kristo, ikiwa nje ya mwili huu tutamuona Bwana. Tutamuona Bwana. Imani. Sasa imani ina viwango. Kwa hiyo nikupeleke kwenye viwango vitatu vya imani, dimensions of faith. Viwango au mielekeo ya imani. Mielekeo ama viwango Vya imani. Imani ina viwango vikubwa vitatu, pendwa. Mielekeo ya imani. Mwelekeo wa kwanza wa imani ni hii imani ambayo tunaitwa imani ya kuhesabiwa haki. Mwelekeo wa muhimu wa kwanza wa imani kwenye maisha yako, kuna aina ya imani tunaiita imani ya kuhesabiwa haki. Ona, angalia kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 3 mstari ule wa 28, anasema basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Kwa imani pasipo matendo ya sheria. Imani ya kuhesabiwa haki, faith of justification. Tunapoongea kwa habari ya imani ya kuhesabiwa haki ni kitu gani? Hii ni imani ambayo tunaipokea kwa kumwamini mwana wa Mungu. Anasema kwenye Warumi 10, kwa moyo mtu hufanyaje? Huamini. Yaani kile kitendo cha kuamini bila kufanya kitu chochote tayari anapokea haki. Sasa hii imani ya kwanza, dimension ya kwanza au mwelekeo wa kwanza wa imani ni kitu gani? Ni ile imani ambayo uliipokea baada ya kusikia neno. Neno juu ya uungu wa Yesu Kristo, neno juu ya sadaka ya msalaba wa Yesu Kristo, neno juu ya ukombozi wako na gharama ambayo Yesu alishailipa bila wewe kufanya chochote. Na ndiyo maana sasa ulipoamini, kitu cha kwanza Biblia inasema kwa moyo wako ulipoamini ya kwamba umeamini nini? Yesu alikufa kwa ajili yangu ili mimi niwe hai, ili mimi nirejeshwe katika uzima wa milele. Yesu alifanyika aibu ili mimi niheshimike. Yeye alifanyika laana ili mimi nifanyike baraka. Unapoamini bila kufanya chochote, tayari umehesabiwa haki. Na ndio maana kwenye process ya wokovu kuna kitu kinatokeaga cha ajabu sana. Mtu tunapomwambia njoo, unapohubiri unasema haya, yule ambaye ameshawishika moyoni mwake ya kwamba anasikia anamtaka Yesu. Yaani unapoenda mbele tayari, unapoenda tayari ndani yako kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu tayari umeshafutiwa dhambi, umeshafutiwa makosa, umeshafutiwa adhabu. Anasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria, kumbe haya mambo yanaendeshwa kisheria. Sheria ya Roho wa uzima yule aliye katika Kristo Yesu imetuweka mbali nazo dhambi na mauti. Maana yake tunakaa mbali kwa sababu tunahesabiwa haki kwa sababu tu tumeamini. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila aaminie asipotee bali awe uzima wa milele. Anasema anayemwamini Yesu hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini, hakumwamini mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo wewe umehesabiwa haki sio kwa sababu una haki, ila kwa sababu umemwamini mwenye haki, akachukua dhambi yako akakupa haki yake. Kuna somo nafikiri aliwahi kufundisha baba hapa linaitwa biashara msalabani. Lile somo biashara msalabani ni kitu gani? Kilichotokea msalabani ilikuwa ni point of transaction. Ilikuwa ni center ya mabadilishano msalabani. Yaani maana yake Yesu alipokufa kimsingi sisi tulikuwa tunamkabidhi dhambi zetu na yeye anatukabidhi haki yake. Kwa hiyo hii haki ya Yesu, Yesu yeye alichukuaje dhambi zetu? Kwa sababu alikubali kufa. Alipokubali kufa akachukua dhambi zetu. Sasa sisi tunachukuaje haki yetu? Sisi tunakubali ama tunaamini. Lishike hilo neno ya kwamba alipokufa tulihesabiwa haki. Unapoamini tu hivyo tayari umehesabiwa haki. Ndio aina ya kwanza ya imani, inaitwa imani ya kuhesabiwa haki. Sasa hichi ni kiwango cha kwanza cha imani au mwelekeo wa kwanza wa imani. Imani ya pili tunaenda imani ya pili tunaionaje imani ya pili inaitwaje? Imani ya pili kuna kitu tunakiita imani ya ukiri. Mwelekeo wa pili wa imani ni mwelekeo wa imani tunayoita imani ya ukiri. Imani ya ukiri ni kitu gani? Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 10 anasema kwa maana kwa moyo mtu huamini. Kumbuka imani ya kwanza nimekwambia ya kupokea haki ni moyo, inaitwa issue ya moyo. Mtu huamini kwa moyo anapata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Ukisoma kwenye tafsiri ya Kiingereza hilo neno anatumia vizuri sana. Kwenye hiyo mstari wa 10 anasema and it is with your mouth that you profess your faith. You profess your, maana yake anasema ni kwa mdomo wako unaikiri imani yako. Na ndio maana hii imani ya pili tunaiita imani ya ukiri. Imani ya ukiri inazalisha kitu gani? Imani ya ukiri ndio inazalisha wokovu. Ndio maana kuna watu wanaulizaga, mchungaji, kwani lazima nije mbele niseme ile sala mnayosema? Kwani nikikaa tu huku nitakuwa nimeokoka? Tunapokuambia sema Bwana Yesu ninakuja kwako, tunakusaidia upate imani ya ukiri.
Ni lazima mdomo wako utamke. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima useme hii imani ya ukiri. Kuna mtu anasema sasa bubu anaokokaje? Bubu naye ana namna yake ya kusema. Ile namna yake ya kusema ndio ukiri wake. Ila wewe kwa sababu sio bubu lazima useme. Ukiri na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Maana yake unapotamka tu kile ndio process ya wokovu inatokea ndani yako. Kuna kitu kinazaliwa. Kiwango cha tatu cha imani ama mwelekeo wa tatu wa imani. Imani hii, imani ya namna gani? Ni imani ambayo tunaita imani ya matendo. Na hapa ndipo ambapo nataka nikae. Moyo wangu uko hapa leo, imani ya matendo. Hii imani ya matendo sasa ndio imani ambayo inazalisha matokeo. Matokeo ya wokovu, matokeo ya ahadi za Mungu, matokeo ya mtu kutembea katika imani yanazalishwa na imani hii ya matendo, hii imani ya tatu. Na watu wa Mungu, ngoja niseme kwamba watu wengi tuliookoka tuna imani ya kwanza na imani ya pili, maana hizo zinakuja by default. Yaani ukishaokoka maana yake uliokoka kwa sababu uliamini, umeokoka kwa sababu ulikiri. Kwa hiyo imani ya kuamini ya kuhesabiwa haki unayo, imani ya ukiri ya kupokea wokovu unayo. Lakini wengi inapofika kwenye imani ya matendo, wengi hapa ndio tumepishana njia. Na ndio maana unaweza ukaokoka, unaweza ukawa umejazwa Roho, unaweza ukawa unanena kwa lugha, ni mwana maombi, lakini sio mtu wa matokeo, kwa sababu hii imani ya matendo wanayo watu wachache. Hii hata wanafunzi wa Yesu wenyewe waliozunguka naye hawakuwaga nayo. Hata wenyewe walikuwa wanaangalia hawakuwaga nayo. Lakini hii imani ndio ambayo inaleta, na kitu ambacho kimelifanya kanisa limekuwa legelege, kanisa lenye nguvu linatembea bila nguvu, ni kwa sababu kuna mtego tumenaswa. Tunakiri mambo makubwa, tunayatamka mambo makubwa, tunahubiriwa mambo makubwa, lakini hatutendi ili kuprovoke ama kuusababisha mkono wa Mungu ufanye kazi kwenye maisha yetu. Ngoja nikwambie, haijalishi unatamkiwa mambo mazuri kiasi gani, usipokuwa na kiwango cha imani ya matendo hayatokei. Na shetani ndio maana siku hizi ameleta mahubiri, unaambiwa tupokee gari, mtu anapokea gari. Aendesha gari katika ulimwengu wa roho. Kwenye ibada mtu anaendesha gari, rrr, rrr, anainuka na kati, haya katiza, nenda nzuguni kwenye ulimwengu wa roho. Rrr. Hatuendi nzuguni kwenye ulimwengu wa roho, tunaenda nzuguni kwa magari ambayo tuliyapata tulipoamini na tukafanya kazi. Tulipofanya kazi, sio kazi zilizotupa, lakini ni imani iliyotufanya tuamini, ikatupelekea kwenye matendo, ikazalisha vitu. Pokea mume wako. Hii mtu ibada na amepo. Tuko kwenye ibada, kumbe mtu wameenda wamemtolea posa Tanga, tumerudi tuko kwenye ibada hapa hapa, yeye tuko hapa, kumbe mchungaji ameshamtangazia na uchumba kabisa. Tuko kwenye ibada hapa, anaambiwa jione kwenye ulimwengu wa roho, anaona kabisa kwamba ameitisha kamati. Tupo kwenye ibada. Sio kwa habari ya ukili tu, lakini unapokiri ni kitu gani unafanya. Na imani ya ukiri sasa hii ndiyo ambayo imefanya Wakristo wanakuwa kama machizi. Maana wengi wana ukiri usio na matokeo. Kama mtumishi wa Mungu, mimi itakuwa tu, iko siku. Hamna siku mwanangu. Yaani ngoja nikwambie kweli, siku haipo. Yaani mtu afanye kitu akwambia mimi iko siku tu nitatokea. Yaani mnanisalau leo, iko siku nitatokea. Sawa. Utatokea kama wewe ulipopokea lile neno na wewe uliingia katika mchakato wa utendaji. Na ndio maana watu wote Mungu aliowafanyia kwanza miujiza, Yesu kwanza alikuwa anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Anaona mtu ni kipofu alafu anamuuliza unataka nikufanyie nini? Kwenye akili ya kawaida unaweza kusema ni swali la namna gani? Hapana, sio swali la namna gani. Kuna watu ni vipofu na hawataki kupona. Kwani Paulo na Sila kilichowafanya wakafungwa gerezani wakaenda wakapigwa ni kitu gani? Si walimtoa mtu mapepo? Kumbe wametoa mtu mapepo, ilikuwa ni biashara ya mtu. Yaani yule binti alikuwa anatabiri, watu wanaingiza mpunga ndani huko akitabiri. Sasa wenyewe wamefika na uamsho wao na nguvu yao, kwa jina la Yesu pokea. Binti akafunguliwa, wale jamaa wakaenda wakawashtaki, wakaenda wakapigwa. Yesu akasema mimi sitaki hizo habari. Unataka nikufanyie nini? Kama mimi nataka nione. Aha, ona. Anaendelea. Unataka nikufanyie nini? Mwamba ndo anasema mimi bwana, unajua sina mtu wa kunitia birikani. Sina connection. Maana yake huyo imani yake ina, unajua bwana mimi tuko mjini hapa pastor, lakini connection ndio shida. Yaani unazunguka na bahasha, yani pastor Unazunguka na bahasha, yani hatuna. Mimi ningekuwa kwa mfano na connection mjini hapa, mimi mbona ningekuwa tayari kitambo pastor, ningekuwa na kazi yangu mimi. Anakuambia ngoja nikwambie, issue sio connection, issue unataka Mungu akufanyie nini, na katika kutaka Mungu akufanyie nini, wewe umefanya nini ili kumuonyesha Mungu ya kwamba nina njaa na hicho unachotaka unifanyie. Watu hawabarikiwi kwa sababu ya connection walizonazo mjini. Connection ni nzuri, ni kweli, haleluya. Fedha ni nzuri, ni kweli, haleluya. Lakini wakati watu wanataja magari, wakati watu wanataja majumba, wakati watu wanataja connection, wakati watu wanataja magari ya baba zao, majina makubwa ya wanasiasa, lakini sisi wachache tunalitaja jina la Bwana, maana connection yetu ni Bwana. Tunapoamka ni Bwana, tunapolala ni Bwana, tukienda shambani ni Bwana, tukienda mjini ni Bwana, kwenye kazini kwetu ni Bwana, kwenye ndoa zetu ni Bwana, kwenye huduma zetu ni Bwana, kwa watoto wetu ni Bwana, kila mahali tulipo ni Bwana. Hili jengo letu ni Bwana, viti tulivyokalia ni Bwana, sakafu yetu ni Bwana, nguo tulizovaa ni Bwana. Kama sio Bwana aliyekuwa pamoja na ICC, watu wa Mungu semeni sasa, kama siye Bwana aliyekuwa na maisha yako, ungekuwa umeshaondoka wewe. Nasema kama sio Bwana aliyekuwa na maisha yako, pengine ungepotea kwenye hicho kiti. Lakini kama Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu ICC? Hebu wanaonielewa wasimame wamshangilie tu Bwana mara moja. Ekanama yana mama. Hakuna aliye juu yetu, hakuna aliye juu yetu. Anasema nini kitatutenganisha na upendo wa Mungu? Anasema je, ni dhiki? Je, ni njaa? Je, ni uchi? Je, ni mauti? Anasema hakuna, wala yaliyo chini wala yaliyo juu, hakuna kinachoweza kututenganisha na upendo wa Bwana. Maana Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, walijikwaa wakaanguka. Watesi wangu walipotaka kunipoteza, Bwana alijificha. Bwana ndiye ficho langu. Anasema meno ya maadui zangu ni makali kama simba, lakini wewe Bwana ndiwe unisaidiaye kukaa salama. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wake na kutafakari hekaluni, ili mradi atanisitiri katika hema yake, sina cha kuogopa. Anasema hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na haya. Wanaoelewa wamshangilie Bwana. Nyumbani mwa Bwana milele na milele. Kaa chini kidogo namaliza. Na kwa msaada wa Roho Mtakatifu leo nitamaliza kwa muda. Tamaliza kwa muda. Kwa hiyo imani hii ya matendo sasa ndio imani anayoiandika Yakobo. Imani ambayo anasema imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Sasa kuna mambo matatu tuyaangalie haraka haraka kutoka kitabu cha Yakobo. Jambo la kwanza naloliongelea, kuna kitu anakiita imani mfu, the dead faith. Imani mfu. Hii imani mfu ni imani ya namna gani, mchungaji? Kitabu cha Yakobo sura ya 17 ya pili sura mstari wa 17 na 18 anasema vivyo hivyo imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu anasema wewe unayo imani na mimi ninayo matendo, nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. Maana yake nini? Imani yoyote inayokiri bila kufanya nafasi yake, hiyo imani ndio aina ya imani ambayo Yakobo anasema ni imani mfu. Na kwa bahati mbaya Wakristo wengi ndio wanatembea katika imani mfu. Ndio hii niliyohitaji, ile ya kusema hey, nimebarikiwa, ni mwaka wako, ndio, amen. Bwana anakutoa mwaka huu, ndio. Huu ni mwaka wa 4 hujatoka mwanangu, uko pale pale. Lakini uliambiwa Bwana anakutoa na ukaitikia ndio. Ni kwa sababu Mungu ni mwongo? Hapana. Ni kwa sababu anaposema Bwana anakutoa, Kuna hatua ambayo Bwana anaitegemea uichukue kwanza kabla hajakutoa. Na unapoichukua ile hatua kwanza, ndio maana yake umeonyesha ya kwamba umekubaliana na kile. Musa wakati wamefika kwenye bahari ya Shamu, wakiwa wanasafiri kutoka Misri, wanaelekea kwenye nchi ya ahadi. Biblia inasema Musa walipofika pale akamlilia Bwana. Alipomlilia Bwana lilikuwa ni jambo la kwanza. Kumwambia Bwana, wewe ndio msaada wetu, tunafanyaje? Lilikuwa ni jambo la Bwana. Lakini Mungu anamwambia, anamrudishia Musa. Anamwambia Musa, usinililie mimi, unajua cha kufanya. Musa akazuga kama hajui. Akamwambia nenda mbele. Waambie watu waende mbele. Mbele wapi? Kule. Kule wapi? Kule. Kwenye nini? Kwenye maji. Na Biblia inasema walipoanza kuondoka, walipoanza kwenda, maji yakaanza kuwapisha. Usisubiri maji ya kupishe ndio utembee. Sana namwamini Mungu kwa sababu kuna kitu nataka Mungu anitendee mchungaji. Kwa hiyo ninasubiri. Anaposema wale wamngojao Bwana sio watu waliokaa hivi. Tunangojaga katika maombi, tunangojaga katika mifungo, tunangojaga katika namna ya kiroho. Na unapongoja maana yake, alafu kuna wakati Mungu anakupa step, hatua za imani. Haujui nini kitatokea, lakini unajua. Ndio unaangalia, haujui hela utatoa wapi, lakini kuna mambo unayataka, unamwambia Bwana kwa imani ninaagiza. Alafu wakati unaagiza kuna watu wanakuona chizi, kumbe katika kuagiza kwako ndio Roho wa Mungu ameithibitisha imani yako. Ndio imani hii ambayo tunaikosa. Kwa hiyo tunatembea kwenye imani mfu, imani ya kutamka, imani ya kutamka, imani ya kutamka. Niende kwenye jambo la pili kwa haraka haraka. Kitu gani kinatokea? Yakobo anachokisema, kuna kitu kingine anachokiongea hapa. Anasema kuna watu tunatamka kuwa tuna imani, tunaamini ya kwamba tuna Mungu ndani yetu, tuna Yesu ndani yetu, lakini hatubebi ule moyo wa kiungu ndani yetu. Na ndio maana kwenye mstari wa 16 anaongea kitu pale Yakobo, anasema na mtu wa kwenu akawaambia enendeni kwa amani, enendeni kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji. Yafaa nini? Anasema mtu wa kwenu akiwa hana chakula ama akiwa hana mavazi, alafu mtu wa kwenu akiwa yuko uchi, anasema mendeni kwa amani. Maana yake nini? Kumbe kama kweli tuna imani hii, imani ya Yesu Kristo, kuna matokeo fulani lazima tuyasababishe kwenye maisha ya watu waliotuzunguka. Unajua Mungu anavyokuinua anategemea umuinue mtu aliyeko chini yako. Kanuni hii itakusaidia. You are not qualified kwenda kwenye level nyingine kama hauna mtu uliyemwacha kwenye level ya chini kwa msaada wako. Na ndio watu wengi wanafeli hapo. Ili uende juu lazima umshike mtu aliyeko chini umlete ulipo wewe, alafu wewe uhame uende mahali pa juu zaidi. Hii ni kanuni ya kwenye ulimwengu wa roho inafanya kazi. Angalia kwenye neighborhood yako, angalia kwenye ujirani wako, kuna watu wanalala na njaa na wewe una uwezo wa kukula chakula mpaka kutupa, lakini kila siku unaamka unaenda kanisani, unaambiwa jamani, shalom shalom. Wao hawaelewi shalom, wana njaa. Lugha watakayoelewa, nenda peleka mchele, nenda peleka sukari, nenda peleka mavazi, nenda kawatembelee, kakutane na mahitaji yao, watajua kitu kilichoko. Hivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema. Nimefundisha mara nyingi, matendo mema sio kutembea umebana mikono namna hii kwamba Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu, tunaenda mbinguni, shalom shalom. Mbinguni tunaenda, hatuendi kwa mguu wewe. Shalom. Matendo mema ni yale mambo unayoyazalisha kwenye maisha yako ambayo watu wakiyaona hayo mambo wanasema huyu mtu ana Mungu ndani yake, sio bure. Huyu mtu ana Mungu ndani yake. Ndiyo imani anayoisemea hapa. Umewainua watu wangapi kwenye maisha? Kila mtu anacho kitu cha kutoa kwa ajili ya mtu mwingine. Mchungaji, mimi unajua Mungu akiniinua nikipata hela nitakuwa mtoaji. Hamna, huwezi kupata. Yani ndio anasema ukiwa mwaminifu katika nini? Madogo. We kuna nguo uzivaagi ambazo unaona zimekuruka, ambazo sio haziko kwenye fashion kwako. Kuna watoto kule mtaani, hiyo nguo ukimpa yeye ndio sawa umempeleka kwenye pale duka kubwa, umempeleka GSM, umefanya shopping. Kwa nini usianze na hiyo? Fanya hicho kilicho kwenye uwezo wako, fanya yale mambo madogo. Hapo ndio unaithibitisha imani iliyoko ndani yako, imani ya wokovu, ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae ili kila mwaminie asipotee. Kwa hiyo na sisi kama Mungu tumepokea upendo wa Mungu kwa njia ya kumpokea Yesu, na sisi tunatoa upendo kwa watu wengine kama tulivyopokea upendo. Mungu akakupe hiyo neema kwa jina la Yesu. Mungu akakupe hiyo neema kwa jina la Yesu.
Haya mambo mawili ya haraka sana, nimebakiwa na dakika 5. Mambo mawili ya haraka. Sasa unasema mchungaji, ninafanya kitu gani sasa? Nifanye nini ili kukuza imani yangu kuwa imani ya matendo? Kumbuka nimekwambia wewe tayari una imani ya kuhesabiwa haki, pili una imani ya wokovu, hivyo vipo, lakini wengi tumekosea hapa kwenye imani ya matendo. Nifanyaje ili nipate kukuza hii imani yangu, imani ya matendo? Jambo la kwanza litakalokusaidia kwenye kukuza imani ya matendo, litakalokusaidia ili uwe mtu wa matokeo kupitia imani ya matendo, jambo la kwanza la muhimu, jihusishe katika kufunga na kuomba ili kupata nguvu. Imani ya matendo, watu wa Mungu, inahitaji msuli wa rohoni. Unajua imani ya matendo ni rahisi kwa kuisema hivi, lakini kumbuka, kwa kadiri unavyokuwa imani yako, Mungu anazidi kukupandisha viwango. Kwa hiyo ndio maana tunasema jihusishe katika kufunga na kuomba. Unajua tunapofunga haimaanishi kwamba ndio umempiga kabali Mungu kwamba lazima unisaidie. Usije ukakosea. Maana kuna mtu anasema ile nimeilia tatu kavu ile. Usije ukakosea hapo. Yaani usidhani Mungu kuna namna anabadilika kwa sababu wewe ndio umemfunga, kwa hiyo umembana kwenye kona hivi kwamba unapofunga kinachotokea unaufiisha mwili wako. Ukiufiisha mwili wako unaihuisha roho yako. Na roho yako inapokuwa alive, active, unakuwa na uwezo wa kupokea zaidi mambo ya rohoni kuliko ambavyo mwili wako unakuwa. Basi ndio maana maombi ya mfungo yanakuwaga na msukumo na nguvu kuliko maombi ya kawaida. Maana maombi ya kawaida umepiga viazi, umepiga pilau, kwa unapiga hapa, Baba katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu. Kwa sababu gani? Lakini ukiwa umefunga, kwanza ukiwa umefunga wewe mwenyewe unakaa unasema yani kwamba nimefunga alafu nisiende kuomba, mbona itakuwa kazi bure? Kwa hiyo unaona tayari hiyo ni motivation. Kwa hiyo mtu akiwa amefunga hata kama hajaki kuomba, akifunga sema ngoja tu nikamalizie, ngoja tukamalizie tu siku. Kwa hiyo ni motivation tayari amekuja. Kwa hiyo katika kufunga na kuomba roho yako, na ngoja nikwambie hii ni kanuni. Oh, ona nikuonyeshe kwenye mistari hapa michache. Nikuonyeshe hii ni kanuni ambayo itakusaidia sana. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 21, Yesu anasema maneno machache. Anasema lakini namna hii haitoki ama haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. 17:21 namna hii. Sasa ili uelewe context ya mstari anaposema namna hii, kuna wakati Yesu amekaa na wanafunzi wake, alafu kumbe wanafunzi wake wamewahi kufanya kituko hawajamsimulia. Siku hiyo Yesu yule alikuwa ameenda wapi? Wanafunzi wake nafikiri wakaenda wakakuta mtu pale mgonjwa, wakafika pale kwa jina la Yesu, fire fire, moto moto, tunazungusha tunazungusha, mgonjwa hakuja, hakuna kilichotokea. Alafu wakarudi huku kimya kimya kwa Yesu kama hakuna walichokifanya. Sasa yule mwamba alipogundua Yesu yuko nao mitaa fulani, ndio akashuka akamwambia, Bwana samahani, lakini samahani, najua nakusumbua, ila na kijana wangu anaumwa na wanafunzi wako walikuja. Walikuja kwa kweli ilishindikana. Tunasikitika kukwambia ilishindikana wanafunzi wake. Inawezekana Yesu alivyoangalia watu wakaanza kurudi nyuma. Anaangalia, anawatafuta sasa wale makamanda wake. Yakobo vipi? Yohana vipi? Petro vipi? Kila mtu amekaa kimya. Alafu wakati huo kwenye huo mshangao, Biblia inasema Yesu akatamka tu neno. Alipotamka neno yule mtu akafanyaje? Akapona kule saa ile ile. Wanafunzi walipoona, Biblia inasema wakaenda kwa siri. Nafikiri wakaenda mahali wakamwambia, sasa samahani mwalimu, tulikuwa tuna neno. Ninahisi ni Petro alimtuma kwamba wewe nenda. Unajua Petro ndo zilikuwa shughuli zake hizo, kwamba mwanangu nenda, wewe anakuelewa, nenda. Petro akasema mimi juzi nilikosea bwana, mnakumbuka siku ile mmeniambia niende hivyo hivyo, nimezama kwenye maji. Hamna, nenda. Kaenda. Kwa sababu mwalimu, samahani, tulikuwa tuna issue hivi ile si tulishindwaje ile ngoma hii, tulishindwaje mwalimu? Wanamuelezea tulishindwaje. Ndio anawaambia kitu cha muhimu sana. Anaongea kwa sababu ya uchache, udogo wa imani yenu, lakini haishi kwa imani. Ndio anaenda mbele zaidi ya kwamba katika imani mambo yote yanawezekana, lakini mambo ya namna hii, shughuli za kibabe za namna hii, hizi hazihitaji tu imani mwanangu. Hizi usipofunga na kuomba, ndio utaanza kuliuliza mapepo, umetoka wapi?
Linakujibu nimetoka Tanga. Tanga kwa nani? Tanga kwa shangazi yake. Okay, mko wangapi? Tuko watatu. Mko kwenye nini? Tupo kwenye miguu, kwenye miguu. Unaanza kushika miguu kwa jina la Yesu. Miguu, miguu yanaama. Tupo kwenye tumbo. Tumbo, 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 tumbo. Tupo wewe, ngoja nikwambie, usifanye interview na mapepo. Shetani ni baba ya uongo. Mapepo yasema wewe tumia mamlaka ya jina la Yesu. Mpo kwenye miguu, mpo kwenye tumbo, kwenye kichwa, kwenye kiuno, kwa jina la Yesu wa Nazareti na waamuru ondokeni, mtoke. Mambo ya namna hii hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Jambo la pili na la mwisho litakalokusaidia, nina activate vipi imani yangu ya matendo? Jambo la pili la muhimu sana, jihusishe katika kutenda matendo ya imani. Kuna kitu kinaitwa matendo ya imani. Jihusishe katika kutenda matendo ya imani. Unajua Mungu kila mtu anampaga nafasi ya kutenda matendo ya imani. Matendo ya imani tunapoongea ni sawa na Ibrahimu, anaitwa baba wa imani kwa sababu Mungu aliwahi kumpa neema Ibrahimu kama baba wa imani. Anampa neema Ibrahimu ya kwamba Ibrahimu, mtoe mtoto wako Isaka. Ile ilikuwa ni neema. Mtoe mtoto wako Isaka. Sasa usidhani Ibrahimu alikuwa anaenda kumtoa Isaka huko anaimba namtolea Bwana kwa furaha aliyonipa yeye na amrudi. Hamna, Ibrahimu alikuwa anamtoa Isaka. Inawezekana anaenda njiani, ye mwenyewe amevurugwa, mwanaume hajui kitu gani kitatokea, maana hata Sara inawezekana hakumuaga. Anasema huyu mama nikirudi nitamwambia nini? Nimechinja mtoto. Anaenda njiani akiwa na uchungu. Hayo ndiyo matendo ya imani. Mungu akitaka kupandisha kiwango chako cha imani ataanza kukuprovoke kufanya matendo ya imani. Mungu ataleta mradi mkubwa kuliko fedha zako ulizonazo. Alafu aone utasubiri upate mtaji ama utatembea na mtaji wa neno la Mungu. Mchungaji, uliniombea ukasema kwamba nitainuliwa lakini sijainuka. Hujainuka kwa sababu ulisubiri hela zijae kwanza kwenye akaunti yako, ili zikishajaa kwanza ndio uwe. Hamna, hatutokagi hivyo. Hatutokagi hivyo. Yesu akisema nenda, unaenda. Petro na rafiki zake wakavua samaki usiku kucha katika uzoefu wao. Alafu Yesu alipotokea wakamwambia, Bwana mkubwa, tumekesha usiku kucha lakini hatujapata kitu. Alafu Yesu akawaambia, ninawaambieni tupeni nyavu. Petro anasema neno zuri, anasema Bwana, katika uzoefu wangu wa kuvua samaki wa miaka yangu yote hakuna samaki wanapatikanaga, labda ungekuja usiku, lakini kwa neno lako ninatupa. Akafanya tendo la imani la kutupa nyavu. Mungu anapoachilia neno la uponyaji, Mungu anapoachilia neno la baraka, Mungu anapoachilia neno la kutiwa moyo kwenye maisha yako, usisubiri, tamka, fanya kitokee. Najua kuna watu ndio maana unawawekea mkono, wewe unasikia kabisa huyu mtu anapokea uponyaji, lakini wakati unamwekea mkono ukimwambia haya unajisikiaje? Anaanza kutafuta, amepona, ila anaanza kutafuta panapouma pengine, ila pale pa kwanza amepona, anaanza huku tayari, ila huku tumishi huku tayari, ila huku ndio kama kumekaza sasa, huku. Maana yake nini? Kuna kitu tayari ambacho kimeshamtoa kwenye nafasi. Jihusishe katika matendo ya imani na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen. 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 Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi kama unapenda, kwa jina la Yesu. Matendo ya imani yatakupeleka kufika kule mahali ambako Mungu anataka kufikisha. Nyosha mikono yako tu juu. Nyosha tu mikono yako juu hapo ulipo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Unasema neno lako halitakurudia bure, bali litakwenda na kutimiza kile ambacho kimekusudiwa. Mungu, kuna watu umetuchallenge katika ibada hii. Kuna watu umetuinua mioyo katika ibada hii. Kuna watu umetupa nafasi nyingine katika ibada hii. Ninaomba kwa jina la Mtakatifu Yesu Kristo, yule ambaye inabidi atolewe kwenye imani ya ukiri, imani ya kuhesabiwa haki, apelekwe katika imani ya matendo. Mungu wa mbinguni, mjalie baba huyu, mama huyu kwenda. Kuna watu umeongea nao mambo makubwa kuhusiana na familia zao, kuhusiana na biashara zao, kuhusiana na huduma zao, kuhusiana na ndoa zao, lakini bado hawajaona matokeo kwa sababu hawakuingia katika imani ya matendo. Ninaomba Bwana, hata wale uliowapa mitihani ya kutenda matendo ya kiimani, ikiwa Bwana kuna watu umewaagiza watoe wakati mwingine nje ya uwezo wao, umewaagiza wafanye nje ya uwezo wao, Umewagiza waende mbali na vile ambavyo akili zao zinawawezesha, mbali zaidi ya elimu zao, mbali zaidi ya background na majina yao. Ninaomba Bwana Mungu Roho Mtakatifu kawajalie neema watu hawa wakafikia ukamilifu wako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen